Kienda jamani, nyinyi mmekuwa kitu kimoja. Huyu ana uchungu, mkaungana mkawa kitu kimoja. Huyu atamwambia bwana anayetusababishia hivyo, kwa sababu wote mnaishi pamoja.
Mara kadhaa viongozi mbalimbali wamekuwa wakitoa wito kwa wananchi wilayani Kiteto mkoani Manyara kuacha migogoro ya ardhi kati ya wakulima na wafugaji, migogoro ambayo madhara huwa yanajitokeza. Kamanda wa jeshi la polisi wa mkoa wa Manyara RPC George Katabazi amefika katika kijiji cha Chekanayo, kata ya Kiperesa, kuongea na makundi ya wakulima na wafugaji kuachana na migogoro hiyo ambayo amedai haina tija.
Tutafuata utaratibu na OCD tuongee namna bora ya kuweza kupata kae hapa. Mkienda jamani, nyinyi mmekuwa kitu kimoja. Huyu ana uchungu, mkaungana mkawa kitu kimoja. Huyu atamwambia bwana, wanaofanya hivi biashara ni fulani na fulani, mnashirikiana kwa pamoja, jamani, itaisha. Kwa sababu huyu atatoa siri sawa, jamani, huku na huku na huku, sababu si mpo pamoja hata jioni. Na wakati mwingine mnaweza mkaenda hata saa hizi kama jioni saa 12, polisi wawili wapo, vijana wako 10, jamani, tuende tukaangalie mashamba. Wote wapo, wakulima na wafugaji. Wakulima na wafugaji hao wapo, wako 10, nyinyi mpo 10, kitu kimoja, polisi yupo, jamani, watu wetu wanalima, twendeni tukafanye doria kwenye mashamba yetu. Wanatembea wanaangalia, jamani, vipi huko?
Mwenyekiti wa kijiji cha Chekanayo ameonyesha sababu ya serikali kujenga kituo cha polisi kuwa ni baadhi ya watu kupoteza maisha kutokana na mapigano ya wakulima na wafugaji.
Tulipoteza ndugu zetu ambao walikuwa ni maarufu wa kuendesha maendeleo ndani ya kijiji cha Chakanao. Tulipoteza ndugu zetu ambao walikuwa ni maarufu wa kuendesha maendeleo ndani ya kijiji cha Chakanao. Baada ya kuongea na uongozi wa ngazi za ambazo zinazofahamika za juu, ndicho kilichoacha kituo cha Chakanao kikasimikwa, kikatangazwa kuwa ni kituo cha kanda.
Wakizungumzia changamoto zinazowakabili wananchi hao, wamesema bado kuna mahusiano mabaya baina ya pande hizo, huku wakipendekeza kituo cha polisi.
Tangia jana juzi nahangaika na wachungaji ambao ni Wamasai. Nakaa wanakata ng'ombe na punda wanasagia shambani. Nikiambia toeni ng'ombe, wanasema hapa ni kwetu, haya ni majani. Ukileta shida mama, tunakuua hapa hapa. Jana nilihangaika nikiangalia kwenye simu sina salio. Haya, nikiangalia nikiita nani, sina hela ya kuweka mafuta ili wahalifu wakamatwe.
Piga simu nikitoa taarifa, hawa hawana usafiri, tunaanza kubabaika usafiri. Lakini kwa nini hata pikipiki tu? Wizara ya Mambo ya Ndani ina makusanyo yako, mapato yao ni pamoja na faini ambayo mnatupiga. Je, Wizara ya Mambo ya Ndani kwa nini siwezeshe vituo kama hivi, angalau hata pikipiki tu?
Nikiripotia EATV saa moja kutoka hapa wilayani Kiteto mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.
Wakulima na wafugaji hao wapo, wako 10, nyinyi mpo 10, kitu kimoja, polisi yupo, jamani. Ah, hizi ng'ombe ni za fulani nazifahamu. Jamani, hilo halitawezekana, hatutawamaliza. Tatizo tusiwajumuishe watu wote.